Alexander TV for professional update.
Try to peep here.
English no good.
To teacher.
Try to peep here.
Me English no good.
Okay, just try to speak English.
You should.
Even a photo, but
I ask you that this question because I want to understand what you are talking.
Kana mimi you sielewi.
Look
No, and that why I tell you just try to study.
Let me interpreter.
Go and translate. Go and translate.
no, interpret.
Yeah.
Bro. No, just interpret now. But we need your face. Try to peep here.
Begin now, begin now.
Okay, follow, I'm here. I want to talk.
Follow, niko hapa kwa ajili ya kuongea na wewe kwa ajili ya kazi yako.
Your voice, try to raise your voice. Shout now.
You see the time.
No, the problem is not time.
No, you shout now.
You have to raise your voice only.
Okay, I wanna.
Yes.
Okay, follow me. I wanna ask you some question about your job,
Niko hapa kwa ajili ya kukuuliza baadhi ya maswali kwa ajili ya kazi yako na kukushauri kwa ajili ya lugha unayoimba nayo.
and I want to advise you about your language, what you are
Safi, niambie nakusikia.
And you are too separated. Stay closed.
Okay, Study.
Yeah, you come. Yeah.
I advise you to study English because I know you are good.
Na niko nakushauri usome pia Kiingereza, najua uko vizuri
You sing that song that you sing.
na nyimbo hizo ambao unazoimba ni nyimbo nzuri,
It's good. But the language is so difficult for other people
na lugha ni ngumu kidogo kwa watu wengine.
because you know in this camp
Kambini hapa tuna tofauti wa watu,
there are the Congolese, Burundian, and the other person of
kuna Wakongomani, kuna watu wa Burundi na wengine watu. Yeah.
and that's why I advise you to study English.
Ndio maana nakushauri usome hata Kiingereza pia.
You agree with my idea what I told you?
Nitasoma.
Ya unakubali mawazo ambayo nakushauri?
Ya mwanzo nimekubali, ila ninachokiongea nitasomaga tu siku moja, one day,
Yeah, I agree your idea. Yeah, I will learn one day only.
No, don't say you will start only one day.
Au usiseme
Start today because
one day, one time nitakuwa mtu muhimu. Nitatamani kuwa nami ile itashindikana.
the chance doesn't come twice. It's come one only.
ya unajua bahati haiwezi kaja mara mbili.
Yeah.
Ndio muda wa kutumia ili upate kusoma.
One day, one time nitakuwa mtu muhimu. Nitatamani kuwa nami ile itashindikana. Kila kona duniani mtanitafuta kama mani na kila kitu changu mtakifollow mtandaoni.
Yeah, one day you search me and
Okay, that is good. That is good. I can say thank you that you are
Hadi people soma verse.
Unajua Swahili anasambuka sana dada.
Yeah, yes.
yeah, that. Yeah, follow.
Yeah.
I wanna advise you to collab. Search the singers of gospel.
Okay, Follow, nataka nikushauri kuhusiana na kufanya collabo.
Yes.
Ungetafuta waimbaji wa kwaya ili muimbe kwa pamoja.
Yes, you can do also the song of to praise God.
Unaweza ukaimba nyimbo za Mungu, za Mungu, sio vibaya.
It's not bad, not bad. If you do the if you
Ila mimi kuna nyimbo zangu ambazo hata mtu wa Mungu anaweza kazisikia na kakaa nazo vizuri. Ila kuimba na watu wa Mungu sio vibaya. Akija tutaimba. Nikiamua au nikiona uvutiaji upo nitaenda namuomba tunaimba. Yeah.
Yeah. According to me, there are some songs is good. Maybe I can say the song it's like the song of the gospel singer. Yeah, it's like the song of gospel singer because I sing some song is like, and that why the person of gospel singer they sing it because it's good.
Yeah, I appreciate it also your job, and I saw your job online.
You purpose God, you purpose God sasa. Kiswahili hata kidogo maana mimi
Okay, you understand now? You disturb me. You talk English, you talk English. Yeah, try to change the language now.
That why my sister is here to interpret.
Na ndio maana niko hapa kugeuza hiyo
maana mimi niliona kuna muda niliona unasema yupo na ukasema yupo sasa.
Yeah.
Sasa mnakuwa mnanichanganya.
Yes, it's that we advise you to learn the language. In this world, you will be better.
kwa sababu hii dunia
You will be better if you talk English. You will be better.
utakuwa vizuri kama ukiongea Kiingereza kwenye dunia.
Ya nitaenda Ulaya, Ulaya kuna watu kule wanasoma Kiingereza. Na mimi soon nitabandikwa naenda zangu Ulaya, na nikienda Ulaya Kiingereza nitakijua sana. Ila mkiniambia tu ungali hapa soma, hata nikikaa hapa sina mwaka hapa nitaenda zangu Ulaya sasa.
I'll go in abroad. If I go in abroad, I'll understand, I'll learn that language. Means I'm waiting the time of going to
Yeah, we thank you, Follow. We thank you much for wasting your time and to give other your time. We thank you much.
Okay, tunashukuru.
Na follow kwa kutupa muda wako kutusikiliza kwa kile tunachokifanyia.
Yeah, have a good life.
Na mimi nimeshukuru sana, ila siku moja nitakuja, yani hata kesho, kesho kutwa nitaenda kwanza kusoma na mimi nielewe na Q ni wadake vizuri.
Yeah. Yes, you are welcome.
Thank you, thank you.
Alexander TV for professional update.